Kwa taarifa tulianza nayo ni kwamba maafisa wa usalama wanawazuilia wanafunzi wanane wanaohusishwa na mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Utumishi huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, uliosababisha vifo vya wasichana 16 huku wengine wakiuguza majeraha.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba amesema uchunguzi wa mwanzoni umeashiria kuwa mkasa huo ulikuwa kitendo cha uteketezaji wa makusudi ambapo wanafunzi wanane waliokamatwa watafikishwa mahakamani Jumanne ijayo.
Maafisa wa polisi wamewakamata wanafunzi wanane wanaohusishwa na mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Utumishi iliyoko Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema uchunguzi unaonyesha kitendo cha uteketezaji kimakusudi na wanane hao waliokamatwa walihusika katika kupanga na kutekeleza unyama huo. Kauli za Ogamba zilikingana na taarifa iliyotolewa na idara ya DCI iliyosema kwamba baada ya mahojiano ya kina ya wanafunzi, walimu na mashahidi wengine pamoja na tathmini ya kanda za video za CCTV, wanane hao walitambuliwa kuwa washukiwa wakuu katika tukio hilo na wanazuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani.
The investigation will ascertain the individual roles in the planning and execution of this heinous act. Those found culpable will be charged in accordance with the provisions of the Penal Code and other relevant laws. We have indications that they will be presented to court as early as Tuesday next week.
Ogamba aliongeza kuwa bodi ya usimamizi ya shule hiyo imevunjwa kwa kushindwa kuhakikisha shule ilizingatia kanuni za usalama pamoja na kanuni za kimsingi za elimu, huku tume ya kuajiri walimu TSC ikimchukulia hatua za kinidhamu msimamizi wa shule hiyo kwa kushindwa kuchukua hatua baada ya kuarifiwa kuhusu mpango huo na baadhi ya wanafunzi wa kidato cha tatu.
In particular, there was congestion in the dormitory and one exit door was locked contrary to the prescribed safety requirements.
Kwa mashule yote, please have your ears among the students. All the teachers must have a way of getting feedback. Hakuna vile wanafunzi 8, 10, 20 wanaweza panga njama ya kuchoma dormitory na mwalimu asisikie.
Walimu wawili ambao pia walishindwa kuchukua hatua hata baada ya kufichuliwa kuhusu mpango wa tukio hilo watachukuliwa hatua na tume hiyo ya TSC, huku makachero wakiendelea na uchunguzi ili kubaini kiini cha kitendo hicho.
Number 3, two teachers were informed of this planned unrest by a section of Form 3 learners. However, these teachers did not take appropriate action before the arson, despite having been informed of this incident beforehand.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.